Yangu ya kwanza ni kuchukua fursa hii kupatia familia yote ya Mama Virginia pole zangu za familia yangu na pia ya Wakenya kwa kumpoteza mama shujaa ambaye leo tuko hapa kusherehekea maisha yake. Tumesikia mengi ambayo yamesemwa hapa na wale wote ambao wamenena, lakini wote wamekubali ya kwamba alikuwa mama wa bidii, mama wa furaha, mama wa roho safi ambaye alijumuisha sio hata watoto wake lakini wengine wengi, na amelea wengi haswa area hii, na ni mama ambaye ametoa mfano, mfano ambao tunauona kupitia watoto wake. Mimi nimetembea hapa safari nyingi sana kutoka wakati tulijuana na Mheshimiwa JB Muturi. Na vile mmesikia siasa zetu tumetoka mbali, na mara nyingi nimeweza kupata nafasi ya kuja kutembea na kushirikiana pamoja na JB na viongozi wengine katika miradi ya maendeleo. Tukianza kwanza tukiwa wajumbe pamoja mpaka sasa ambapo Mwenyezi Mungu ametufikisha, mimi nikiwa kiongozi wa serikali ya kitaifa na JB akiwa kiongozi wa bunge la kitaifa. Mambo haya tumeweza, na mimi nataka kusisitiza haya kwa sababu wengi hawasemi, lakini ndiyo ukweli ya kwamba the mother is the foundation of the family. Vile kwa miaka 40 JB wamekuwa na mama yake peke yake, mzee akiwa alituacha hapo awali. Ni vile vile sisi pia kwa nyumba yetu kwa muda wa miaka 40 sasa tumekuwa na mzazi mmoja na ni mama. Kwa hivyo mama ndio foundation ya nyumba. Na mimi ningependa sana tukiendelea mbele tuwe tunaweza kutunza wakina mama wa taifa hili letu la Kenya, tukijua ya kwamba tukitunza mama tumetunza nchi. Yasemwa ya kwamba ukilisha mzee walisha mtu binafsi, lakini ukilisha mama umelisha jamii mzima. Na leo hii tuko hapa tukisherehekea maisha yake, lakini pia tukifurahia matunda ambayo alituachia. Kwa hivyo mimi yangu si kusema mengi, yangu tu kuambia JB na familia yake ya kwamba sisi bado tuko pamoja. Tuwajua ya kwamba kupoteza mzazi hata akiwa ni wa miaka ngapi ni uchungu. Yetu ni kuambia ya kwamba sisi tunawaombea Mwenyezi Mungu, sisi tutaendelea kusimama nanyi, sisi tutaendelea na urafiki ambao tumekuwa nao, na sisi zote tuige mfano wa mama tukienda mbele, ikiwa njia ya kutuweka pamoja kama Wakenya, ikiwa pia ni funzo yetu ya kwanza ya kwamba bidii Hard work pays. We have seen that her hard work has paid fruit. And she went to the Lord a happy woman, happy that she had lived a fulfilled life. Mungu naye atusaidie pia tuige mfano huo na tuweze pia sisi wakati wetu ukifika tuweze kusema ya kwamba twamshukuru Mungu kwa yale ambaye ametuwezesha kutenda kwa binadamu wenzetu na nafasi ile ambaye ametupatia. Mimi nataka nifikishie yangu hapo, niseme ya kwamba tukiwa hapa Kanyuambora, nimesikia kuna hii primary school ambaye JB hapa, Leni na watu wengi hapa wamesoma. Hii si ndio Kanyuambora Secondary School, si iko hapa hapa tu? Na nasikia iko na shida ya laboratory. Kwa hivyo kwa kumbusho la mama na waziri wa elimu yuko hapa, Amina, mimi nataka hiyo laboratory mfanye na mtengeneze hiyo laboratory, watoto wa hapa waweze kumbuka huyu mama kupitia ile laboratory ambaye mtajenga hapa. Alafu huyu William wakati anazunguka zunguka na kuzurura zurura atakuja kuangalia kama imemalizika. Si ni namna hiyo? Mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu amuweke mama wetu pahali pema peponi. Asanteni sana.